Niaba
Juzi wewe ndio unaoa Akinyi.
Si mimi nakwambia nimekuja kwa niaba ya familia, na kwa saa hii mimi nimesimama kwa ile lengo. Mimi najua mimi ndio mkubwa kwa Leo, na mimi ndio ninafaa kwanza niongee, ili Leo naye ataongea wakati wake. Mimi mzee kwanza naomba msamaha, na mzee naomba tu bado tu hii familia iwe kitu kimoja. Ni kwa sababu kitu kimoja. Unasikia hii mzee mwenye anatafutia sijui anaitwa jenerali, huyo jenerali. Kuna swali moja alikuja hapa akaongea, Stano wa kukua. Kuna bibi alikuja hapa, bibi MCA mwenye aliletewa na madhe. Wakati tulisema kwa mzuri, huyo jenerali alisema anaweza pita na yeye.
Nyinyi hiyo mambo imetuleta hapa, wewe ongea mambo imekuleta hapa.
Na kitu gojea mzee, gojea sisikize. Na mzee, mimi nataka familia yetu, mimi na wewe, familia yenyu na yetu iwe kitu kimoja. Bado tu tuendelee tu kuwa watu
Hata anaweza pita na yeye njia gani?
Fanya hivi.
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Definitely, ladies and gentlemen, this is the leading channel Eastern Central Africa ambayo day in day out nakuletea mambo live. Mulisema hii inaonyesha authority. Mulisema hii mti, hii ni mti ama inaitwa mjeleji ama hii inaitwaje?
Pakora.
Yeah?
Gani hiyo?
Hii inaitwa mkunguju.
Inaitwa pakora. Kunguchu.
Mkunguju unajua ni nini?
Sijui.
Ni hii.
Sio pakora.
Bakora ni ya mtaani.
Si tukisoma
Bakora ni ya mtaani.
ilikuwa inaitwa pakora.
Inaitwa mkunguju. Unajikunguja tu nayo tu kuashiria tu wewe ni mzee.
Sio pakora.
Mimi siku hizi wananiita mzee mzima Stano. Mzee mzima Stano.
Wazee ni wengi.
Salimia Akinyi tusalimie.
Wazee wameanza kuzalishwa wengi sana.
Hai, ni Akinyi.
Vipi mambo vipi?
Tuko sawa.
Wanataka nini?
Wagani?
Akina Rio.
Ni Rio tena, nimechoka nao hata sitaki mambo yao.
Wameitana wamesema they want to meet you guys. Kwani siniona kama mlipatana ona akina Josh na Joshua? What then happened?
Mimi nilidhani hao walishaenda, unajua Stano. Wakina Rio sana Rio alinitesa ile hata sitaki mambo yake. Aliamua kumove on, hata mimi nimeamua kumove on. Mbona anarudi hapa kunibembeleza tena? Anarudi hapa mimi sitaki mambo ya Stan, nani ya Rio. Mbona anarudi hapa kuomba msamaha mara nini? Alikuwa anataka divorce. Alishapeana letter to divorce. Mbona tena anarudi kusumbua? After all that amenitesa, ameniletea wasichana mpaka saa hii bado anataka. Sitaki kusikia mambo yake sana.
Unajua sister wanasemanga wale wenye wamejifunika blanketi moja bado mnaweza kuwa pamoja.
Hakuna kitu kama hiyo.
Unajua sasa yeye penye amelala anakufikirianga, lakini ushatoa ndoto yake kwa akili.
Hakuna kitu kama hiyo. Unajua mtu akifanya kitu anajioneanga ni kama utafeel kitu. Unajua sijui wanaume wanabebanga wanawake aje. Sijui unaona we ndio mkubwa kwa nyumba, we ndio uko juu sana, unafaa kuheshimiwa, unaweza fanya anything kwa nyumba. Pana, mi kama ni Rio sitaki mambo yake.
Mzee, salimia watu
Yes. Oh yes guys. Baba Frank. Karibu tena. Have a seat. Watch. Welcome
and enjoy.
to enjoy.
Mzee, pea Frank kwanza asalimiane.
Yes.
Yes guide, mi ndio naitwa Frank. Bwana harusi.
Frank, mkaitana hapa mkawaambia tufanyieni hesabu zote za kila kitu yenye mnasema tuko nayo.
Yes. Yeah.
Wamesema 6.2 million. That's roughly 50,000 US dollars. 6.2 million. Budget ya harusi nikiangalia hata ijakaribia quarter ya ile pesa.
Unajua ndio nimeangalia hiyo. Sijui kama unisikia uniniona nikitingiza kichwa wakati wenye mamake alisema hiyo kitu at 6.2 million. Nilitingiza kichwa sana. Hata bajeti yangu ya harusi siwezi ambia watu ati itafika hiyo pesa. Unaona? Na mi Stano naweza kuambia hivi, ni poa. Baadaye tulitaka, unajua swali lazima tukiuliza tungepata jibu na tunipewa jibu. Lakini hiyo jibu naona haifai hata kidogo. Ni ile kama saa hii hiyo familia iko na uchungu na sisi. Iko na uchungu na sisi, ndio kwa maana wanatuambia hivyo. Na umesikia amesema 6.2 na hiyo ameguzia guzia tu juu juu. Lakini akikaa chini achore vizuri roughly, sinaweza fika 10. Na hiyo mimi nimeona haiwezekani. Ni ile wanataka kusimamisha tu harusi yetu tusiendelee mbele tena, waanze kuleta vurugu. Lakini hata hiyo hata wale wenye wanatazama wataona hiyo, watasema hii ni michezo. Wataona huyu mama ako na chuki na hii familia. Na sasa hii unasikia Stano hata ndio kwa maana wanasema, kuna siku nilishaikwambia nikakwambia Stano, mimi nimechoka na hii familia ya kina Kelly kuniita nayo sasa. Sasa hii hata ukiangalia kuna watu wanasema Frank, sasa move on, uendelee na familia yako, achana na hii familia sasa kabisa. Haya, sasa hii umeona wamelipua vitu za nini hizi? Vitu za ujinga. Si tunajaribu kuwauliza, hata wangesema oh, hapana, pesa yenye tushatumia huku tunapiga hivi. Na hata wangekuwa watu wengine wa akili wangesema ah, vitu zingine fanyeni, kama msichana ameamua ameamua, wacha tuseme hiyo imepotea na maji. Lakini mama mkubwa hiyo umri ukiangalia anapanua tu mdomo anasema 6.2 million. Ukimwangalia hata yeye mwenyewe familia ukiangalia, hiyo ni kitu yenye unaweza sema ati wanaweza kuwa na hiyo pesa. Na ukiangalia je, MCA mwenyewe hata ukiangalia anaweza toa tu hiyo pesa aanze kusaidia familia Steph hivyo vininakaa, na wakati baadaye Steph anakuja nakana mbele ya watu ati Steph sio bibi yake. Haifai hata. Hiyo ni kitu yenye wameweka tu, wanataka harusi yetu isimame. Na harusi bado itaendelea. Harusi tushawaambia leo, siku ya leo tarehe tushawaambia. Harusi inaendelea.
Mpe mzee, mpe mzee. Wa.
Yes.
Mzee. Wamesema 6.2. Hata dawa rizidani itakuwa huko.
Unajua Stano, kuna mtu ana create vitu kwa akili zake. Anaona nikitumia hii njia nitafungia huyu. Na hiyo ni mawazo yake na huyo mama ama familia ya MCA. Hata MCA mwenyewe mshahara ifiki hiyo. Mshahara MCA iko chini sana, kama ni pesa mingi sana na half a million. Half a million ni tunasema ni 500 kurudi chini. Sasa kenye tunajaribu kumaanisha ni kwamba hii familia vile ilisikia sisi tuko na kitu inataka ituangamize, ituone tumelemewa, tuahirishe harusi ndio wapate advantage wa kutuchekelea watunyang'anye huyo msichana. Lakini nafaa niwaambie ukweli, mashabiki, ukweli ni kwamba mmeona vile huyo mama amesema. Hiyo ni uongo, ni uongo, sababu tulikaa na Baba Stacy, mimi mwenyewe akanihakikishia ile kenye alipewa. Akaniambia enda uongee nao, na hata kama watakataa wewe utaendelea na harusi, lakini wakikubali uchukue kenye utawapea na wewe uchukue msichana wangu uendelee na harusi. So mashabiki, namuomba mnisupport. Kunisupport ni kwamba huyu mama anaweka visingiti kikwazo chenye iko 6.2 milioni anasema alichukua Stacy kama mali alikuwa ameoa harusi akiwa na hama hiyo 6.2 walinunua kwake nyumba. Hama hiyo mali ilikuwa nini? Kwani Stacy alisoma university walilipa fees?
Hata school fees.
Hata siku hizi haiwezi kuwa hivyo.
Hata hiyo 200 2 point. Haiwezi fika.
Haiwezi fika hiyo. Wao ndio walisomeza, walisaa Stacy wakisomeza Stacy.
Wenye tulisoma na HELB, tulikuwa kama mimi nilikuwa nalipa around 30,000 per semester.
Yes.
Na semester iko na miezi 3. Kwa hivyo ukipiga hesabu na semester ni 4, nililipa around only 120,000.
120,000.
Nikamaliza masomo.
Tutaki kuingilia huko sana, lakini tumechokesha nao tukisikia uchungu sana, sababu 6.2 ni pesa mingi ile ambayo huwezi sema ati ni nyumba MCA alitoa, kwani alioa Stacy kama kwa MCA.
Hiyo tuweze walipa.
Hivi ni pesa zilitoka nyumba, tuwezi kuwalipa hiyo pesa. Hiyo ni njia moja kutusingizia, na watu ambao wanajua harusi inaendelea kutusupport, waendelee kusupport, kutupigia upato, wakijua MCA ameweka uongo, ana grade. Ndio tulikuwa tunaomba hata security ikuje kwa hii harusi, watu watuletee security kujitokeza kutusaidia, wasionyeshe hivi vile vile. Hata kitu kingine kimechoma mama MCA, wache nikwambie Pastor Show. Hii ngari ameona tumenunua juzi. Hii ngari. Hii Ya kijana amenunua hii juzi kusunguke nayo. Hiyo imemchoma sana. Imemchoma sana. Tuzungukange hiyo gari, waone hiyo gari, hiyo. Ndio hiyo pesa naona sasa tuko na pesa ya kujiuza.
6.2 yenye napatia familia kina Kenny, si nipeleke ofa nimsaidie basi kama niko nayo.
Yeah. Eh.
Nipatie hao, umesaidia nini huyo msichana?
Mm.
Nikiuliza msichana mwenyewe, Kelly alimuoa kama ako na 23 years.
Mm. Mm.
Na hii muda yenye wamekaa, sasa unaweza niambia nini? Siwezi chukua hiyo pesa nipatiane. Hiyo ni uongo.
Hata
Ingekuwa hata ameniambia ati mama ya Steffi vile alizaa Steffi, wakamchukua, wakakaa na yeye, amegrow, amesoma, amemaliza university, wakampeleka sijui ma college, sijui wakamtafutia kazi gani.
mm. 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 Mm.
Inawezekana. Na hakuna kitu hapo. Huyu msichana hata ndio huyu mwenyewe juzi akifukuzwa kwa nani alikuwa analala kwa saluni. Ni nini yenye wanaweza niambia? Hiyo pesa afadhali nipeleke orphan.
Kwa hiyo maisha ya 6.2 saa hiyo maisha ya 6.2 hiyo ni pesa mingi sana.
Hiyo siwezi.
Ingekuwa huyo amesimamisha maploti kadhaa, singekuwa huyo mzee. Angekuwa ako na investor fulani zile ambaye anaendelea nazo. So hiyo mambo wanatuwekea, hiyo ni njia moja ya chura kupika makelele, ng'ombe isikunywe maji. Wache nikwambie ukweli ni kwamba sisi tunakuja kukunywa maji hiyo hiyo kwa moto hiyo. Tunakuja na ng'ombe zetu zote, sisi tunakuja kukunywa.
Wacha niulize Stano swali. Naomba siku nyingine ukikuwa na huyo mama umuulize, je, ama MCA umuulize nyumba yako tu yenye wazazi wako wanaishi inaweza kuwa ina cost pesa ngapi? Usikie pesa yenye atakwambia. Unaweza pata anakwambia ni 300,000 ama 1,000. Alafu ukuje upige hesabu pesa yenye ilienda kwa kina Steffi imefika 6.2. Uangalie hiyo ujinga. Wewe sasa hivi leo uko hapa hivi. Ushao uko na mke, utatengeneza kwenyu sana ama utatengeneza kwa kina bibi sana?
Kwetu sana.
Alafu lakini huwezi toa kwenyu, mama yako analala kwa nyumba ya 200,000 na uende upeleke pesa mingi kwa kina bibi 6.2, na kwenyu hata mwenyewe ukiangalia shida ya milioni 3 unahangaika kabisa, utakuwa wazimu.
Utakuwa wazimu.
Hiyo ni uongo na tumerudia na ni uongo na tumerudia ni uongo.
Inaitwa blackmail.
Yes, blackmail.
Hiyo si mimi upande wangu,
Hiyo ni njia moja ukuandaa sisi kwele mambo ifai.
Baba ya msichana anasema alipewa pesa ngapi?
baba ya msichana mbele ya watu hapa alisema vizuri ni shilingi 200 tu, na zile zenye wakati wenye walikuwa narukaruka MC akikutana na yeye kidogo hivyo hivyo. Baadhi tunaweza sema sio hiyo 200, lakini ni kwa sira ya mzee inaweza 200 leo, kesho 200, kwa hivyo kurukaruka.
Unajua
Lakini ile tu kitu mzuri kama mimi Stano sasa nikuje nikuambie Stano, kulingana na kazi yako yenye ulifanya mpaka harusi ikaisha, wacha ni support hii kipindi yako nikupatie hii. 100,000. Unajua utakaanga chini ukisema baadaye Frank alinisupporting 100,000. Si ni kweli? Lakini sasa nikikuja tukitoka kwa show nikupatie 100. Haya, kesho nikikuja nikupatie 200. Hiyo utahesabu? Ama nitahesabu ninisaidie Stano? Sasa ndio hiyo.
Baba, mimi kenye naona, unajua hao watu wamekaa tu chini polepole, wakaketi wakapiga hesabu, wakaona wakileta hiyo 6.2 million ndio mnaweza katisha hiyo harusi yenyu, mseme hao waligharamika sana, acha tuwachane na hii harusi, wachukue bibi yao.
chenye nilikuwa na
Unajua hiyo ni jama, ama hujakaa chini hujapiga hesabu kidogo hapo.
Hiyo ni njama. Nimekuambia ni njama.
Hebu kaa tu chini uangalie, hata kama ni wewe unaona hiyo kitu ni ukweli.
Hiyo ni njama.
Lakini wacha nikwambie, hata wamesema, wewe umesema tu wamekaa chini. Unajua ni sisi tuliingia hapa, tukaita tukaambia Stano tunataka utuitie familia ya Kenny. Si ni ukweli?
Mm. Mm.
Wakati yenye tumewaita hawakuwa wanajua hata ni nini tunataka kuwauliza.
Mm.
Ni hesabu walipiga huko nyumbani.
Lakini unaona?
Mm.
Wacha hivyo. Umeuliza hapa, mama yake ameamkia tu ati hesabu ni 6.2.
Mm.
Unaona? Hakuwa amejua ni nini yenye tunamuitia hapa aseme. Unajua ingekuwa ni kitu yenye tuliwapatia hiyo nini homework mapema. Wangeenda chini wakae wachore vizuri. Hata ungepata hiyo haiwezi ingia hata milioni 1. Hakuna. Lakini hapa ni kubweka vile huyu mama namuona.
Kuhusu pesa 6.2 ni mingi. Wangeniambia ni ng'ombe fulani, sitano Pastor Show. Ng'ombe ndio hizo zenye huyo watu wanapelekanga zinajulikana.
Unajua wameona harusi kuko moto, kumepangwa, unaona hata venye wameangalia hiyo gari, venye vitu zimearanjiwa, wakaona hao watu watatudisa, yani watatuweka ni kama sisi tu kukua nayo au ndio wako nayo.
Tutafuna kwao.
Wamepiga hesabu kingine baba.
Sababu tuko na haja sana na huyo msichana watuitishe hiyo pesa ati tunanua huyo msichana kwao.
Mi hiyo ndio naona wamefikiria. Hebu kaa chini tu ukumbuke.
Nimekwambia hiyo pesa mimi afadhali nipeleke kwa orphan.
Pastor Show nimekuambia ukweli.
Nipeane. Siwezi peana hiyo familia pesa.
Kama hiyo pesa ingekuwa sasa mimi niko nazo, siwezi peana kwa kina Kelly. Hiyo pesa ni heri niongeze kwa kina Stacy. Sababu huyo ndio mimi nafanya nini? Naoa huko, yani kijana naoa. Siwezi chukua pesa niende kuharibu pesa nyingine huko.
Mimi nilikuwa nafikiria ni wataniambia ni ng'ombe mbili tatu yenye walipeleka kwa Baba Stacy ama nini hizo, hiyo ni wafanye nini?
Hata tuende kwa ukweli. Tuende kwa ukweli.
Warudishiwe washinde wakitaishe huko.
Mzee, tuende kwa ukweli.
Ama ni juu amesikia Frank ni wa mjengo, so anajua hawezi afford.
Ndio nakwambia walikuwa na mpango kuharibia harusi.
Hiyo ndio hiyo tu temptation. Na hata tuende tu kwa ukweli, tuende tu kwa ukweli mzee. Hata sasa nikuwe na hiyo
Niletee wageni, niletee wageni, naomba tafadhali.
sasa nikuwe na hiyo 6.2. Hata mwenye nimeoa tu Steph mwenye naoa huyo. Siwezi jibeba hiyo pesa yote na mwaga kwa kina bibi.
Iwezi?
Mimi lazima nijenge maisha yangu, nijenge na watoto wangu. Lakini siwezi mwaga hiyo pesa kwa kina bibi. Na bibi nimempata kama amekomaa hivi.
Iwezekani hiyo.
Ai, hiyo haiwezekani.
Iwezekani.
Hata kama ni mimi mwanaume mwenye natumia akili gani.
Sisi wawache sisi tufikirie mpango zetu na mipango za harusi iko hivyo.
Hizo ni vitu za mapresident, mapresident ndio wanaweza fanya huko, lakini sio mimi.
Hiyo walikuja kutuandaa na walikuwa na mpango atusimamisha harusi. Ya harusi wawacha naye, sisi tutaendelea naye.
Sasa nao wamejua tuko hapa. Wamejua tuko hapa.
Wachane sisi.
Hey.
Hii ndio familia nyingine yenye imechanganyikiwa ndio hii.
Nimewaita hapa.
Hii ndio familia nyingine imechanganyikiwa.
Sasa umewaita hapa.
Wazee wazima, karibuni sana. Muko salama?
Salama.
Mumefika? Karibuni, karibuni studio. Mzee mzima Rio, karibu sana. Uko salama?
Mimi niko salama.
Ah, karibuni, karibuni. Karibuni.
Yeah.
Hey.
Son in law.
Last time nimeona hapa kivumbi imewaka sana.
Oh, karibu sana.
Eh? Hey. Last time nimeona kivumbi imewaka sana. Salimia watu.
Hai, hapa ni Mark.
Habari watazamaji, ni Rio.
Hey. Damu ni nzito kuliko maji. Mko na dakika 5 tu za kuexpress kenye mumekuja kuleta.
Hai, hapa hivi nimekuja wakati huo mwingine,
Zungumza na hawa. Si ni hawa mlisema muitiwe?
mzae kuna venye kulienda, lakini mambo tu tunajaribu tu kuilainisha. Nimeleta brother yangu hapa hivi sababu ya yale makosa yenye alifanya. Sasa mimi nimemleta hapa ili azungumze kwa niaba yake. Si unaona sasa mimi tulikuwa tunakobishana na mimi na wewe, lakini naona sasa mimi sikuwa na ubana, sikuwa najua kitu yoyote mpaka ikafika mahali sasa nikapigwa na sikuwa na jambo yoyote mimi katikati ya familia, mimi na Akinyi ama Akinyi na familia yetu. Babu mimi ndio nimekuja kuwakilisha.
Jana nikuuliza swali.
Uliza.
Nyinyi mnakuranga nini?
Kwa nini?
Hii vichwa yenu siko vizuri kweli?
Kwa nini?
Mnatoka tu huko kutupotezea muda kwa mambo mnayefanya, tukuje tena tuongee. Sisi ni watu wazee ambao tuko na heshima. Hiyo mambo nyinyi ndio mlifanya. Mimi nilichukua msichana yangu nikapea nyinyi. State nyinyi kukaa na msichana wangu vizuri, nyinyi mnaanza furuku huko, mnaanza mambo yenu huko. Sasa chenye imemleta hapa ni gani?
Wapatie mic waongea.
Step point tuambie. Hey, kwani nyinyi mnakuranga nini?
Kwa niaba ya familia mimi nimekuja tu kuomba bado msamaha, na ninakuja tu kukuambia tu wenyewe mzee, maji saa hii venye kuku ama venye nilikwambia madhe, unajua bado hajafili bado poa, na unajua sasa venye kesi imeendelea ndio bado nini inaendelea, maisha yake inaendelea kuwa katika hatari. Na mimi mzee nakuheshimu sana, na sijaigombeshana na sijagombeshana na sijai kugombeshana ama sijai kufanya jambo lolote wala kukuchukia wala kukuambia mambo yoyote, lakini mimi nakupatia heshima.
Kesho tu tunapoteza huyo mama wetu.
Hatujai qualifikana mimi na yeye, lakini kitu mimi nakuomba tu sana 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 sana, Akinyi tu acha tu abaki tu kuwa wa familia. Babu familia, unajua sasa sisi tujamkataa, sisi wenyewe tujamkataa. Kama mimi sasa nimekuja kwa niaba
Mimi niliuliza wewe juzi, wewe ndio unaoa Akinyi.
asi mimi nakwambia nimekuja kwa niaba ya familia, na kwa saa hii mimi nimesimama kwa ile lengo. Mimi unajua mimi ndio mkubwa kwa Rio, na mimi ndio ninafaa kwanza niongee ili Leo naye ataongea wakati wake. Mimi mzee kwanza naomba msamaha, na mzee naomba tu bado tu hii familia iwe kitu kimoja. Ni kwa sababu kitu kimoja. Unasikia hii mzee mwenye anatafutia sijui anaitwa jenerali, huyo jenerali. Kuna swali moja alikuja hapa akaongea, stano wa kukua. Kuna bibi alikuja hapa, bibi MCA mwenye aliletewa na madhe. Wakati tulisema kwa mzuri, huyo jenerali alisema anaweza pita na yeye.
Nyinyi hiyo mambo imetuleta hapa, wewe ongea mambo imetuleta hapa.
Na kitu ogojea mzee, gojea sisikize. Na mzee, mimi nataka familia yetu, mimi na wewe, familia yenyu na yetu iwe kitu kimoja. Bado tu tuendelee tu kuwa watu.
Hata anaweza pita na yeye njia gani?
Fanya hivi. Mark, naomba umezungumza na ndio hiyo tunasikia, na kujitetea kwako tumesikia, na sio umeoa Akinyi. Haulalingi na Akinyi ako kwa boma yenu, lakini sio unalala naye. Naomba upatie Rio mwenyewe hata aongee tujue. Alafu turudishe mic kwa Akinyi tuone vile atarespond. After sisi kama wazazi wa Akinyi tutajua vile tutaongea. Ni sawa?
Sawa, mimi nimemaliza.
Enyewe ni kitu shameful, wacha nianze kusema hivyo. Juu mambo yangu mimi katikati yangu na Akinyi, wacha tuseme ukweli, haikuwa mzuri hivi juu ya vita yenye ilikuwa kwa nyumba, mambo yenye tulikuwa tunakorofishana. Na kama Akinyi anaweza kumbuka kwenye tumetoana na yeye, anaweza fanya mahesabu yake. Akinyi, fanya mahesabu yako kwenye tumetoana na yeye. Na kuna kitu uliniekelea hapa hiyo siku ingine, na mimi sikusema kitu. Juu kutoka uingie kwa nyumba yangu, hakujai ingia msichana mwingine hata mmoja. Wewe ndio ulikuwa wa kwanza na wa mwisho, na unajua hivyo. Na mimi sijai kuletea wasichana kwa nyumba, Akinyi, please. Usiekelee mambo ingine ikue kubwa na yenye haiko. Akinyi, rudi kwa nyumba. Juu kwenye unaenda, na hapa nitaongea na mzae, hata venye utareact ni sawa. Kwenye mzae, mimi unajua kwenye tumetoana na wewe mzae. Unajua mambo yenye umeniambia, umejua mambo yenye nimekusaidia. Na sikuwa nakusaidia ili baadaye tukuje tukue adui. Hapana. Mzae, unajua kwenye ushainiita na nikakuja kukusaidia. Na sikuwahi hesitate hata siku moja ukiniita. Unaniambia kijana yangu, kuja hapa kuna hivi na hivi, kuja tusaidiane, na mimi nakuja. Na sikuwahi dhani unaweza nifanyia hivyo. Juu mzae mtu anaingiaka katikati, unasema wacha tukae hapa chini tusuluhishe hii kitu. Sikiza hii pande na usikize hii pande, uamue kama mzee. Juu wewe ndo ulikuwa unafaa utatue shida yangu mimi na Akinyi. Lakini si kutoa Akinyi kwa nyumba unampeleka kwa mwanaume mwingine. Hiyo ilingani na hiyo sio, huo sio wazi.
Hapo wacha nikujibu kwanza. Kwa saa hii jua Akinyi ako kwangu. Sawa, hayuko kwa mwanaume yoyote. Akinyi ako kwangu. Sawa? Hiyo ni kitu yenye ujue hivyo.
Haya, hiyo hata sikuwa najua, lakini ni sawa nimejua.
Endelea kuongea.
Lakini kuna reaction mzee ulikuwa nayo hapa. Ukasema Akinyi hawezi kaa kwangu, atakaa kwa jenerali. Mi sikuwa najua ako kwa brother yake. Unaona? Lakini ni vizuri brother yake ameniambia ako kwake. Lakini venye nilikuwa nasema mzae si vizuri. Venye nimekutreat kama mzee, sijai hata ukiongea hapa unaonaga mimi nanyamaza. Juu huwaga nakupea heshima. Na sijai kuongelesha vibaya mzee. Hata tukipigwa makofi hapa na Akinyi, mimi siwezi kuongelesha vibaya. Juu mzee nakuheshimu. Na nilikuwa naongojea juu tumefurugana na Akinyi, kuja ingia katikati, tatua hii shida. Lakini si kutoa Akinyi kwa nyumba. Mzee si kutoa na nje. Mzazi apigangi akitoa na nje, anapiganga akirudisha ndani. Mzae, unaona? Mzae, wewe ni mzazi wetu. Uwe ufai kupiga mbuzi kutoa na huko nje. Zitakuliwa na chui. Mtu anapiganga mbuzi anarudisha kwa nyumba. Ndo hata ukihesabu unajua ni hii moja imepotea ama ingine imepatikana.
Wacha Akinyi azungumze sasa.
Mark, brother yako ameteta tena, ameongea ni kama alikuwa tu mzuri hivyo. Wakati alikuwa analeta Jennifer, analeta Monica, analeta Vayo, hiyo alikuwa tu sawa, si ndio? Sasa mimi akiona jenerali amekuja, sasa hiyo kiwaru ndio inamnyonga na teta hapa, sijui Nimeletewa sijui nani, nimeletewa sijui. Mi ni mtu mkubwa.
Kiwaro.
Ha? Mi ni mtu mkubwa, unasikia? Na si lazima niishi na jenerali. Naweza nini?
Fanya chochote.
Chagua choice yangu. Unasikia? Na kwanza umenifanyia vitu mingi, tufai kujitetea hapa tinadanganya. Tangu ifike mali penye umeleta wasichana kwa studio, umepitia wapi ndo wakafika hapa? Ha? Halafu unajitetea hapa. Hatujitetee, hatupige magoti, hatulale chini, hatulale kwa matope. Nikishasema no na ni no.
Akinyi, kwani ulienda huko ugali, ulienda Murang'a ugali.
Hakuna siku utakuwa yes. Unanisikia vizuri? Umenitesa ya kutosha Rio. Hakuna hatu ulale chini, hatu peleke ng'ombe ngapi, hatu chukue tu gari ukibebana na hata uchukue lori.
Umechoka na yeye.
Mtamalizana na mzee. Unanisikia? Hakuna siku utasikia tena ati nimekusamee. Umefanya ya kutosha. Wasichana wangapi umeleta kwa studio? Kama uletangi kwa nyumba, tangu mtu afike penye ameweka kitu kwa penye watu wana nini tu yote, amefika, amepitia wapi ndio akafika hapo penye watu wana watch wote? Umenichukuaje Rio? Sitaki maneno yako, umenichosha. Sitaki maneno yako Stano. Sitaki maneno ya huyu mtu. Hata sijui tunasikiza nini hapa. Sitaki na sitaki. Mark, hata kama mlinipenda, mkunikosea ndio, lakini brother yako amenichosha.
Mpe Rio mic nimuulize swali ya mwisho kama umeshakataa.
Muulize.
Rio, nimekusikia vile umeongea, lakini umekubali makosa ni yako.
Nauliza nikujibu.
Sema yes ama hapana.
Unajua msichana akiongea wanga anachukuliwa serious. Naweza sema yeye.
Haya sawa, nipe mic nikwambie.
Naona.
Kama hujui maana makosa yako ama nini, Rio makosa ni yako. Mi kulingana na statement yenyu ya wewe na Akinyi, makosa ni yako. The first Stano, hata wewe najua unakumbuka. Kuna wakati yenye Rio alikosana hapa kwa sababu ya msichana fulani, alikuwa Jennifer. Hiyo wakati wakipigana hapa, huu mwenyewe ndiye aliinua mdomo yake akasema, Stano, naomba hapa mnipatie nafasi ya divorce ya Akinyi. Si ni ukweli? Akinyi kama sister yangu akakuja akavumilia, akavumilia. Lakini kulingana na Rio alikuja akazidisha sasa ujinga, akaona Akinyi amejikunja kwake, ndio kwa maana nini hatoki sasa, ndio kwa maana anamuonyesha madharau.
Ukaleta mwingine vayu.
Unajua wakati yenye mwanamke naye ni mjinga na ni mwerevu tena. Mwanamke Stano ukimweka tu kwa nyumba na maneno na maneno na unampiga kila saa, Stano anakuambia tu nitaenda, unampiga anaenda pale anarudi. Stano, siku yenye huyo mwanamke ataamua kwenda, hiyo siku hata utakuwa umemkosea. Utaenda kazi, yeye anaanza kupaki vitu zake atoke. Rio, najua ulifanya makosa kitu ya kwanza.
Ya kwanza umenidharau juu nilikuwa nashinda nikisema hakuna penye naenda na unawaleta.
Sasa hapo ndio unikosea Rio. Mimi kitu yenye naweza kuambia kama brother Akinyi, Akinyi hajaoleka. Hata zile mipango zenye mzee alikuwa anasema oh, sijui jenerali amuoe, hiyo nilikataa. Ukiangalia kitu ya kwanza, nani Akinyi na jenerali, jenerali ni mkubwa sana wa Akinyi. Miaka mingi sana kwa Akinyi. Itakuwa kama ni mtoto wake. Na hiyo ndoa nilikataa mimi. Nikaambia mzee tulia. Nikaambia Akinyi, njoo ukae kwangu tuone vile tutafanya. Rio, naweza kuambia kulingana na madharau yako yenye ulikuwa nayo, penye nifikia, naweza kuambia tulia kwanza. Wacha Akinyi nikae na yeye. Nipe muda niongee na Akinyi na hata wewe nijue vile uko, tabia zako ziko aje, zimezidi aje. Sababu wewe hata sasa Akinyi vile anakuambia no, harudi kwa ndoa yako. Stano, usishangae Rio kesho akinyamaza atulie kidogo, siku ya tatu unampata na msichana mwingine.
Na hiyo kesi ya Rio na Akinyi tumeifungia hapo.
Hiyo ni tabia ako nayo.
Director, kata hiyo kitu. Definitely, I'm your team master and you're watching the home of bangers. Remember to subscribe. Hii kesi imekuwa ngumu.
Ai, hiyo haiwezekani.
Gari mzee kwa barabara number plate itakimbia tu.